Mimi naitwa Martin Munisi, ni mwananchi wa kata ya Machame Magharibi na ni diwani wa kata ya Machame Magharibi. Nimeona ni vizuri siku ya leo nifike kwenye Mahakama Kuu ya Tanzania, lakini kwa kuanzia kwa mwanasheria mkuu wa serikali ambaye ndiye tunayemshtaki, kuitaka mahakama ilitake Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania likae na Tume ya Taifa ya Uchaguzi ili tuweze kusogeza uchaguzi mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao tutaka ufanyike, ulitakiwa kufanyika mwezi huu wa 10 mwaka huu 2020. Sababu kubwa ya kufanya hivi ni kwa sababu ya janga lililopo duniani sasa la ugonjwa wa corona. Nyinyi ni mashahidi kwamba mmeona jinsi ambavyo serikali yetu imejitahidi kuchukua hatua ambazo ni stahiki kabisa, lakini pia dunia nzima inachukua hatua ambazo ni stahiki za kuweza kukabiliana na ugonjwa huu. Kwa hiyo ni vizuri tukaanza kuona mbali kwamba tunavyozungumza uchaguzi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mchakato. Uchaguzi unaanza na swala la manunuzi na maandalizi mazima ya uchaguzi kuu. Kwa hiyo kuna gharama za fedha ambazo zitakazotumika hapa, kwa sababu hatuwezi kuwa watabiri na kujua kwamba hali itakuwaje kule mbele. Ni vizuri kuanza kuliona ile sasa hivi kwamba mahakama itamke, bunge liitake mahakama, mahakama ilitake bunge kwamba lisogeze uchaguzi huu mbele kwa ajili ya kujipanga vizuri na itakapofika muda mzuri tuweze kufanya uchaguzi. Pia jambo lingine ambalo la kuangalia zuri kabisa ni kwamba nchi yetu ya Tanzania tuna captain ambaye anaongoza taifa hili. Mpaka sasa hivi hajayumba hata kidogo. Hatuna mashaka naye hata kidogo. Kwa hiyo hata kwa kipindi hiki kigumu cha dunia ambacho tunaelekea, ambacho dunia iko kwenye wakati mgumu wa ugonjwa wa corona, ni vizuri uchaguzi huu tukausogeza mbele. Tumeona wenzetu wa Olympic juzi kwenye mashindano makubwa kabisa ya matrilioni ya dunia wamesogeza mbele kwa ajili ya kusubiri kwanza kuona kwamba hali itakavyokuwa nzuri ili waweze kuendelea na hizo hizi. Na mimi sijaona kama ni shida kwetu sisi wa Tanzania kuweza kusogeza uchaguzi huu mbele kwa ajili ya kuweza kujipanga vizuri na hali itakapotulia tuweze kwenda sawa, kwa sababu tuna madhara makubwa ya kiuchumi ambayo yatakayotokana na ugonjwa huu. Ni lazima tujue kwamba hatuingizi vitu kutoka nje na wala hatutoi vitu kutoka ndani kwenda nje. Kwa hiyo kuna vitu vikubwa vya kiuchumi ambavyo tutakavyokutana navyo. Hizi pesa nyingi za kuandaa uchaguzi ni vizuri kama sio kuzielekeza kwenye miradi ya maendeleo, lakini basi tuzielekeze kwenye Wizara ya Afya kwa ajili ya kuendelea kupambana na ugonjwa huu wa corona.
Kwa nini umeamua kukimbilia mahakamani na si kutumia
Kwamba sina msukumo wa mtu yeyote nyuma yangu tofauti na wananchi. Yaani kama nina msukumo nitakuwa na msukumo wa wananchi wa Hai wakiongozwa na wananchi wa Kieri, Mronga na vijiji vingine vyote ambavyo ninavyoviongoza, lakini pia wengi wa Hai wana mtazamo huo kwamba hili jambo ni lazima tulitazame kabla.
Na ungependelea kuishauri mahakama iahirishe hadi kipindi gani, kwa muda gani?
Uchaguzi huu sisemi kwamba uahirishwe hadi kipindi gani, mpaka hali itakapotengamaa. Hali ikiwa nzuri tufanye uchaguzi. Lakini kwa mwaka huu ninavyoona kwamba si sahihi kufanya uchaguzi kwa mwaka huu kutokana na hali halisi tunayoipitia kwa sasa. Na ndio nikasema kwamba captain tuliyoko naye mpaka sasa hivi hajayumba, bado ni imara, bado anatekeleza majukumu yake vizuri. Kwa mimi sina mashaka hata kidogo kwamba kuna mahali ambapo tutakuwa tumetetereka. Na ukijaribu hata kuwasikiliza wananchi vizuri, wengi wana mtazamo huu wa kwangu.
Lakini rais mchana huu amesema kwamba corona haiwezi kufanya uchaguzi kuahirishwa au kusogezwa mbele. Huoni kwamba utakuwa unapingana naye kwa maana hiyo?
Hatuwezi tukapingana na Mheshimiwa Rais, lakini sisi kama wananchi ambao tunamfahamu rais wetu, ambao tunajua kwamba nini anachokifanya, sisi tunamhitaji kwamba aendelee kuwepo pale na aendelee kutekeleza majukumu kwa sababu ametufaa sana kama Watanzania. Na niseme tu kwamba kwenye ile swala la rais kubaki au kutokubaki ni la kwetu sisi wananchi, kwa sababu hii katiba pia ni ya kwetu sisi wananchi, ndio tunaandika katiba hii. Kwamba kama tukiona kwamba bado tunamhitaji Magufuli, bado Magufuli ni mtu sahihi kuendelea kuiongoza Tanzania, sisi kama Watanzania bado tutasema kwamba ataendelea kubaki kutuongoza kwa sababu yeye ni mzao kwetu wa Tanzania, lakini pia tuna maslahi naye kama Watanzania kama jinsi anavyofanya kwa sasa hivi.
Hata.
Ni diwani wa manispaa ya Moshi, lakini pia ni mshauri wa karibu sana wa Martin Munisi ambaye kwenye sini hii ni mleta maombi, ambaye ni applicant kwa kitaalamu, na kama alivyosema mwanzo kwamba ni sahihi kabisa, tumeshauriana naye kwa kina na tukaona ni vema sasa tupeleke maombi Mahakama Kuu Kanda ya Moshi, ambayo ndio mahakama pekee yenye power ya jurisdiction ya kuweza kusikiliza kesi hiyo na kutoa maamuzi sahihi. Hivyo basi tukaona ni vyema sasa tuandae dokumenti hizo za kisheria. Kwanza tumpe notice of an intention to sue mwanasheria wa serikali Attorney General ambaye ndio mwakilishi mkuu kwa upande wa serikali, na baada ya hapo, baada ya kumpa notice hiyo, tunapeleka madai yetu au maombi yetu Mahakama Kuu Kanda ya Moshi kwa ajili ya kuweza kuiomba mahakama iweze kutoa maamuzi sahihi kwa mujibu wa sheria kama ambavyo imeelekezwa kwenye ibara ya 107 capital A ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977. Sehemu pekee ya kutoa maamuzi, sehemu pekee ya kutoa haki ni mahakama, dispensing of justice. Hivyo basi tukaona ni vema tupeleke dokumenti hizo ili sasa serikali ielekezwe na Mahakama Kuu Kanda ya Moshi wasogeze uchaguzi kwa sababu ya crisis ya dunia. Tunajua dunia nzima, nchi matajiri kama Marekani, kama Italy, kama China, wao wamekuwa mpaka umeona rais wa China wa Italy analia machozi kwa sababu ya corona COVID-19. Kwa hiyo mimi kama mshauri wa mleta maombi ninaendelea kuiomba Mahakama Kuu, naendelea kuiomba serikali ipokee maombi yetu na itoe majibu sahihi ya kuweza kusogeza mbele muda wa uchaguzi ili janga hili kubwa la kidunia lipite. Kwa tunajua sisi hatuna shida sana ya kupambana na uchaguzi zaidi ya kuwa na shida sana ya kupambana na shida za wananchi. Mmeona Mheshimiwa Rais Magufuli amekuwa mbele, mstari wa mbele kupambana na shida za nini? Za wananchi. Na sisi wananchi na viongozi tunapaswa kuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunapambana shida za wananchi. Sasa hatuwezi kuingia kwenye uchaguzi ile hali kuna baadhi ya watu wanakufa. Mataifa makubwa kama Italy mpaka wameomba madaktari kutoka Cuba. Kwa ni kwamba ni shida kubwa imetokea katika nchi za wenzetu ambazo ziko mbele, na sisi kama viongozi wazalendo tunaielekeza na kuiomba sana Mahakama Kuu Kanda ya Moshi iweze kusikiliza kesi hiyo na kutoa majibu kama ambavyo sheria inataka na uhuru wa mahakama. Mahakama itaangalia, na tukishindwa katika hili bado kuna room ya kuappeal. Kuna mahakama kuu, kuna mahakama ya rufaa. Tukiwa tumeshindwa mahakama kuu maombi yetu, kwa sababu tuna hoja ya msingi, tutaangalia wametushinda kwa sababu gani, tutakata rufaa, tutapeleka mahakama ya rufaa kwa ajili ya kuweza kupata haki ya msingi ya Watanzania wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Achana na sabuni nyingine. Ukiziogea mara zikuwashe, hazina mapovu. Sasa nakupa hii mpya. Warembo wote na vijana watanashati wanatumia sabuni za Fahari Yetu Product. Ni sabuni bora na salama za kuogea, zinatengenezwa hapa hapa Tanzania, zinatengenezwa kwa mimea asili kabisa isiyokuwa na kemikali. Povu kama lote, ni kiboko ya bakteria wa ngozi, miwasho, mikunjo na makunyanzi ya ngozi, sahau kabisa. Mabaka, mba, ukurutu, madoa na chunusi, sahau kabisa. Fahari ndiyo kiboko yao. Ngozi yako itakuwa nadhifu, laini, nyororo na yenye mvuto daima. Tunazo sabuni za Fahari Manjano, Fahari Mgagani na Fahari Luxury. Nenda kwenye duka lolote la Mangi, usiulize sabuni, bali uliza sabuni za Fahari, atakupa chap chap. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0785708012 au 0754525929.
8 5 0 5 4.
Sabuni za Fahari ni baba lao.
Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra.